Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Gilly Bonny TV. Jina langu ni Maria Alphonse. Ninakuletea habari mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa, na sasa twende sambamba. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa kutumia kikosi chake kabambe chenye umahiri na weledi uliotukuka tumefanikiwa kuwasambaratisha kwa kuwapiga risasi majambazi 8 na baadaye majambazi hao walifariki dunia wakati wakipelekwa hospitali. Katika mapambano ya majibizano ya kurushiana risasi kati ya askari na majambazi hao yaliyochukua takribani masaa 3 na kufanikiwa kukamata silaha mbili ambayo ni AK47 isiyo na namba na shotgun moja iliyotengenezwa kienyeji na risasi 15 za AK47 huko wilayani Ukerewe. Tukio hilo limetokea tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2019 majira ya saa 1 hadi saa 3 kamili za usiku katika daraja linalotenganisha vijiji vya Buhima na Igala. Hii ni baada ya kupata taarifa za kiintelijensia kwamba wilayani Ukerewe kumeingia majambazi wapatao 10 wenye silaha za moto wakiwa na nia ya kupora fedha na vitu mbalimbali kwenye maduka na makazi ya watu mjini Nansio. Baada ya kupata taarifa hizo, polisi tuliweka mtego na kujipanga vizuri ili tuweze kuwakamata majambazi hao wakiwa hai na baadaye tuweze kuwahoji na kubaini mtandao wao. Aidha, wakati tunaendelea kujipanga, ghafla majambazi hao walitokea na kuanza kurusha risasi kwa askari. Polisi tulijibu mashambulizi katika mapambano hayo ya kurushiana risasi yaliyochukua masaa 3 na baadaye tulifanikiwa kuwapiga risasi majambazi 8 ambao walifariki dunia wakati wakipelekwa hospitali, huku majambazi wengine wawili wakifanikiwa kutoroka. Katika tukio hilo, polisi tulifanikiwa kukamata vitu vifuatavyo: silaha moja aina ya AK47 isiyo na namba, silaha aina ya shotgun iliyotengenezwa kienyeji, lakini pia magazine 2, risasi 15 za AK47, maganda 23 ya silaha aina ya AK47, panga moja, lakini pia nondo moja na simu 6. Aidha, katika tukio hilo hakuna askari yoyote aliyepoteza maisha wala kujeruhiwa. Polisi tunaendelea na msako kabambe wa kuhakikisha mtandao wa majambazi hao unatiwa nguvuni. Miili ya majambazi hao imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya uchunguzi na utambuzi. Pindi uchunguzi ukikamilika, itakabidhiwa kwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunatoa onyo kwa baadhi ya vijana wanaojihusisha na uhalifu kuwa waache, kwani ni kosa la jinai, lakini pia utagharimu maisha yao. Sambamba na hilo, tunaendelea kuwaomba wananchi watupe ushirikiano kwa kutupa taarifa za wahalifu na uhalifu mapema ili tuweze kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Imetolewa na Jonathan Shana ACP, kamanda wa polisi Mwanza, Januari 26 mwaka 2019. Naam, asante sana mtazamaji wa Gilly Bonny TV. Jina langu ni Maria Alphonse. Asante sana na bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.